Taasisi ya Al-Aziz Waislamu kutoka jamii ya Wahisani imefanya zoezi la kugawa misahafu na majuzu katika kituo cha watoto yatima Ummahati chini ya mlezi Bi Zena, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuwasaidia watoto katika malezi ya kiroho na kuunga mkono elimu ya dini. Shughuli hiyo ilifanyika siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 11 2025. Ilivuta hisia za wafadhili na walezi wa kituo baada ya watoto kuonyesha uwezo wao wa kusoma Qur'ani mbele ya wageni. Watoto hao walisoma sura mbalimbali kama ishara ya uelewa wao katika masomo ya dini. Akizungumza wakati wa tukio hilo, mwakilishi wa Wahisani alisema ugawaji wa misahafu ni sehemu ya kuhamasisha usomaji wa Qur'ani, kuwajenga watoto maadili mema. Tunapenda kuona watoto hawa wakikua katika malezi bora ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Basi atakuja hapa kisha atasoma, watu wengine wao wanamsikiliza. Kwa hiyo tunamwomba mmoja mmoja aje mbele yetu hapa kisha atambulishe jina lake na madrasa ile ambayo anatoka. Tuwe majasiri, tuwe majasiri katika hilo. Wanafunzi ambao ndo mnasoma, nani wa kwanza? Wa kwanza nani anakuja hapa kwa ajili ya kuja kusoma Qur'an? Unakuja? Njoo.
Nataka nisome Suratul Baqara aya ya kwanza mpaka aya ya 7. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Ridwani Hamis. Ana twalibu fi madarasati al-Falah, mimi ni mwanafunzi wa madarasati al-Falah tahta riasati al-Ustadhi Natangu, chini ya uongozi wa Ustadhi Natangu. Nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomeeni Qur'an Suratul Jumu'ah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-azizil hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Mathalu alladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin.
Naomba wale ambao wanasoma juzu amma kuanzia Suratul Fatiha mpaka amma waje upande wa kushoto huko, na wale kuanzia Mursalat kwenda huko mbele wao upande wa kulia, ili ugawaji uende bila mbabaiko. Upande huu ni msahafu na upande wa kushoto juzu amma. Upande wa wanawake fanyeni huko hivyo, na upande wa wanaume fanyeni hivyo. Upande wa kulia kwangu wale ambao wanasoma msahafu, na upande wa kushoto wale ambao wanasoma katika juzu amma.
Walimu tusaidieni katika vijana vile, maana mnajua vijana wenu.
محمد سيد الكونين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نامي. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. دعا إلى الله فالمستمسكون به، مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديم. يا ربي.
Takbir! Takbir! Takbir!
Shusha.
اصطفاه حبيبا بريء النسم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.